Njile, nishamaliza mazungumzo na chifu wa Bagisho. Sasa mfanye maandalizi, kesho tunarudi nyumbani Malima.
Fadhali Malkia, nilikuwa nimeshapakumbuka sana nyumbani.
Malkia, huyo binti tunaondoka naye?
Hapana, ataletwa siku ya harusi.
Sawa Malkia.
Mazungumzo yameendaje huko?
Mme wangu, afadhali ule chifu wa Nyamori, yeye ni mwelewa, lakini huyu chifu wa Bagisho sio mwelewa kabisa, ameniuzi.
Kwani kuna shida gani mpaka amekuuzi?
Mme wangu, nimejitahidi kumshawishi kadri niwezavyo, lakini amegoma. Anadai ili atusamehe kwa makosa aliyoyafanya baba yako, sharti tumuoe binti yake ndio atakubali kutusamehe.
Ah. Sawa. Itafanya kama anavyotaka ili tuondoe ugomvi uliopo kati yetu na wao.
Chifu nini?
Ondoa hofu. Najua kinachokukosesha amani. Ila usijali. Usijali.
Kaka! Warioba! Kaka! Kaka! Mungu wangu. Warioba! Kaka!
Hapa ni wapi? Mbona kama vile ramani inanichenga? Nyumbani ni huku au ni huku? Ah, na pombe imeniishia. Sawa, ila watajua wao. Siwezi kuendelea kukaa porini kama nyoka. Ni bora nirudi kwenye himaya, na hata kama wakiniuliza kuhusu wenzangu, nitawajibu mimi sijafika huko na wala sijaenda. Yaani kiufupi nimekomea njiani. Basi hii njia inaweza ikanifikisha. Neema.
Busara,
Naam.
mbona uko peke yako? Wenzio wako wapi?
Mimi nimekimbia peke yangu. Alafu kingine, tuondoke kwenye hili eneo, turudi kwenye himaya.
Nimeona mzimu. Afu Levo amekufa.
Neema, Levo amekufa. Nisikilize, kama Levo amekufa, hakuna haja ya kuendelea kusubiri. Itakuwa watu wakina Kombijo, wakina Pelajia, hakuna aliyeko hai sasa hivi, wamekufa. Umesikia? Kama una hofu kuhusu chifu, uniachie hilo swala, mimi nitazungumza naye. Kikubwa sasa hivi twende kwenye himaya.
Sasa wewe njia unaijua?
Hivi wewe una umri wa miaka mingapi? Mbona swali unalouliza haliendani na umri wako? Unadhani njia itakuja kama inavyokuja barua? Eh? Sasa nisikilize. Kama unanifuata nifuate, ila kama unaendelea kusubiri njia ija kama barua, endelea kusubiri, itakuja, sawa? Itakuja.
Busara! Nisubiri Busara! Busara!
Wayoba.
Busara. Pelajia yuko wapi?
Sijui, mimi nimekimbia peke yangu.
Wewe ulikuwa na Pelajia?
Nilikuwa nimeweka mgongoni.
Wewe Walioba, mbona unamuulizia Pelajia peke yake? Wengine waulizia akina Kombijo, akina Lokadia.
Neema, namuulizia Pelajia kwa sababu kaka yake akasema nimtafute mdogo wake mpaka nimpate ndipo turudi nyumbani.
Kwa hiyo Pelajia asipopatikana sisi turudi nyumbani.
Kombijo! Kombijo! Umemwona Kombijo? Tuko hapa.
Busara.
Kombijo tuko hapa.
Mbona mko pekee? Wengine wako wapi?
Wengine wakina nani? Wengine si ndo sisi. Cha kufanya turudi kwenye himaya.
Walioba, uliniambia mdogo wangu Pelajia yuko na Busara. Mbona hapa simuoni? Nakuuliza, mbona hapa simuoni? Busara, Pelajia yuko wapi?
Naam. Yeye yuko wapi? Ulikuwa umeniwekea mgongoni. Leo kipindi tunaondoka kuja kutafuta ng'ombe, umenikabidhi. Umenikabidhi. Nenda kumwambia chifu. Nenda kumwambia chifu.
Kimya!
Nenda kusema.
Wewe. Kwa hiyo mnapanga mipango ya kurudi nyumbani, mdogo wangu hajapatikana, si ndio? Si ndio nakuuliza Walioba? Hakuna atakayerudi kwenye himaya mpaka mdogo wangu apatikane. Tunarudi msituni. Sawa?
Mimi kwa hichi nilichokiona siendi
Kimya! Tena wewe ndo utakayeongoza njia.
Tunamtafuta mdogo wangu apatikane, awe amekufa au hajafa, mpaka tumuone ndipo tutarudi kwenye himaya. Ongoza njia. Pita hapa katafute mdogo wangu. Hakuna pita. Stop. Huku. Nenda huku.
Mimi siendi. Siendi baba, siendi.
Nenda.
Usinipige.
Kule.
Usinipige.
Twende.
Wajomba tusiende.
Tembea. Pita.
Sirudi.
Pita hapa, pita hapa. Pita hapa twende. Twende huko. Hakuna kurudi nyumbani.
Siwezi kwenda huko. Mnakuwa mnachomea chomea.